Afisa wa idara ya upelelezi ya Marekani FBI jana Jumatano walimkamata mshukiwa mwanaharakati wa kundi la kigaidi la Islamic State kwa kushukiwa kutaka kufanya shambulizi kwenye ikulu ya Marekani. Hashe Jalan Taheb alikamatwa katika jimbo la Georgia akijaribu kuuza gari lake kwa mpelelezi wa Marekani kinyume cha sheria ili mtu huyo ampatie silaha na milipuko. Baada ya kukamatwa, Taheb aliwaambia maafisa wa FBI kwamba alilenga maeneo kadhaa katika mashambulizi yake ikiwemo White House na Mnara wa Uhuru ulioko mjini New York. Maafisa wanasema mwaka jana polisi walipata taarifa kutoka kwa mtu anayemfahamu vizuri Taheb na kuambia kwamba mtuhumiwa huyo amekuwa na itikadi kali za kidini na kwamba alikuwa na mipango ya kusafiri. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap linasema afisa wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini amewasili Beijing leo Alhamisi akiwa njiani kuelekea Washington kupanga mkutano wa pili kati ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un na rais wa Marekani Donald Trump. Kim Yong-chol atawasili Washington baadaye leo kwa ndege ya shirika la ndege la Air China. Kesho Ijumaa atafanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kabla ya kumtembelea Rais Trump huko White House. Yonhap inasema atawasilisha barua kutoka kwa Kim Jong-un kwenda kwa Trump wakati wa ziara yake hii. Jeshi la Taiwan leo limefanya mazoezi ya kijeshi yaliyoonyeshwa moja kwa moja kupitia televisheni kwa kuonyesha kama vile wamevamiwa na majeshi ya China. Mazoezi hayo ni kama majibu kwa tamko lililotolewa mapema mwezi huu na rais wa China Xi Jinping aliyesema kwamba China iko tayari kutumia nguvu dhidi ya Taiwan na kwamba ni lazima Taiwan iendelee kuwa chini ya udhibiti wa China. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen alisema kukubali tamko la Rais Xi ni kuwasaliti raia wa Taiwan. Rais wa Taiwan alipinga pia pendekezo la Rais Xi la kutaka Taiwan iwe na mfumo wa kujiongoza lakini ikiwa chini ya mamlaka ya China. Waziri Mkuu wa Ugiriki Alexis Tsipras Jumatano alinusurika katika kura ya kutokuwa na imani naye iliyofanyika kwenye bunge. Wabunge 151 walimuunga mkono, 148 wakampinga. Kura hiyo iliitishwa na Tsipras mwenyewe baada ya waziri wa ulinzi Panos Kammenos kujiuzulu na kukiondoa chama chake cha mrengo wa kulia kwenye serikali ya ushirika. Waziri wa ulinzi alijiuzulu kupinga makubaliano yaliyofikiwa kati ya Ugiriki na Macedonia na kumaliza mzozo wa takriban miaka 30 juu ya nani anaweza kutumia jina Macedonia.
Naam, hizo zilikuwa ni habari nyingine zilizojitokeza ulimwenguni.